Hongera Baba Askofu Mkuu Mteule Philip Arnold Subira Anyolo. Siku hii ya leo Baba Mtakatifu Francisco huko Roma amemteua Askofu Mkuu Philip Arnold Subira Anyolo aliyekuwa askofu wa Jimbo Kuu la Kisumu. Hivyo amemteua kuwa askofu mpya, askofu mkuu mpya wa Jimbo Katoliki la Nairobi huko nchini Kenya. Kabla ya uteuzi huu, Askofu Mkuu Philip Arnold Subira Anyolo alikuwa ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Kisumu. Kama tunavyofahamu, Kisumu ipo nchini Kenya. Askofu mkuu mteule Philip Arnold Subira Anyolo amewahi kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Homa Bay na pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki huko nchini Kenya. Ni msimamizi mkuu wa Secretariat, msemaji mkuu na mwakilishi mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Kenya ndani na nje ya nchi. Ni kwa ajili ya utukufu gani wa Mungu askofu huyu ameweza kupewa karama ya kipekee kabisa ya uongozi, karama ambayo anatumikia vyeo vingi na bado anafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Itakumbukwa kwamba askofu mkuu mteule Philip Arnold Subira Anyolo wa Jimbo Kuu la Nairobi nchini Kenya alizaliwa mnamo tarehe 18 mwezi Mei mwaka 1956 huko Tongareni. Inawezekana baadhi yenu mlikuwa bado hata hamjafikiriwa kuzaliwa. Basi mtumishi wa Mungu alizaliwa. Lakini pia baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, yani ya upadre, hapo mnamo tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 1983 akapewa daraja takatifu ya upadre. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye enzi hiyo sasa alikuwa ni Papa Mtakatifu, Baba Mtakatifu, tarehe 6 Desemba mwaka 1995 akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki Kericho na kuwekwa wakfu tarehe 3 mwezi Februari mwaka 1996. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliyekuwa Baba Mtakatifu mnamo tarehe 22 mwezi Machi mwaka 2003 akamteua kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Homa Bay na kusimikwa rasmi tarehe 23 mwezi Mei mwaka 2003. Kwa hiyo tunaona kabisa ni teuzi ambayo ilifanywa baada ya miaka 8 na aliyekuwa Baba Mtakatifu ambaye kwa sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Baba Mtakatifu Francisco mnamo tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 2018 akamteua kuwa askofu mkuu mpya wa Jimbo Katoliki la Kisumu nchini Kenya. Na leo hii tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2021 Baba Mtakatifu Francisco amemteua kuwa ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kuona kwamba mtumishi wa Mungu anaendelea kupewa karama tofauti ya kuendelea kumtukuza na kumtumikia Mwenyezi Mungu katika nafasi tofauti tofauti. Kikubwa ni kwamba tuzidi kumwombea sisi kama waumini, kila mmoja wetu kwa nafasi yake azidi kumwombea ili aweze kuifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Tuendelee Sali zaidi ili kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inakuwa na mafanikio zaidi.